Chuo Kikuu cha Nairobi kimewekwa kwenye darubini kwa kupuuza ushauri wa Tume ya Maadili na Ufisadi EACC na kuendelea na uteuzi wa afisa mkuu wa mipango ambaye vyeti vyake vya masomo vimetiliwa shaka. Mnamo Julai mwaka huu, baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi lilimteua Brian Ouma kama kaimu afisa mkuu wa mipango. Hata hivyo, EACC imetangaza uamuzi huo kuwa usio wa kawaida na kutaka ubatilishwe, kama anavyoarifu sasa Ben Kirui.
Miezi minne sasa tangu Brian Ouma kuchukua wadhifa wa kaimu afisa mkuu wa operesheni katika Chuo Kikuu cha Nairobi na zaidi ya mwezi mmoja tangu tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kuzua maswali kuhusu uteuzi wake. EACC ikiweka baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi kwenye darubini na kutaka uteuzi wa Ouma ubatilishwe. Kufuatia uchunguzi, tume ya EACC iligundua kuwa baraza hilo lilimteua mtu aliye na vyeti vya kutiliwa shaka na kumpa jukumu la usimamizi wa operesheni katika chuo kikuu. Tume iligundua kuwa Ouma ana shahada ambayo haitambuliwi nchini Kenya. Kwenye barua kwa baraza la chuo kikuu, EACC ilisema kuwa muda wa Brian Ouma kama kaimu afisa mkuu wa operesheni katika Chuo Kikuu cha Nairobi si wa kawaida. Cheti cha shahada kutoka Chuo Kikuu cha Pontifical Urbaniana mjini Rome, Italy, ambayo Ouma alitumia kupata ajira haitambuliki nchini Kenya, miongoni mwa madai mengine. Tume ya elimu ya vyuo kikuu ilithibitisha kwamba Chuo Kikuu cha Pontifical Urbaniana hakijaidhinishwa nchini Kenya. Aidha, EACC ilibainisha kwamba kubuniwa kwa nafasi ya afisa mkuu wa operesheni pamoja na nyadhifa zingine kulikiuka sheria ya vyuo kikuu ya mwaka wa 2012, ikisisitiza kuwa baraza la Chuo Kikuu cha Nairobi lilipaswa kufuata taratibu za kisheria kupitia kwa katibu wa baraza la mawaziri ili kuainisha majukumu yake ya usimamizi ipasavyo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.